Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi, mpendwa mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Beno Mkatoliki. Ukiwa nami leo asubuhi Bernardo Msuya ama Beno Mkatoliki, mwimbaji wa wimbo wa Najivunia Ukatoliki na nyimbo zingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu ametuamsha salama, tuko wazima, tu buheri wa afya na tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Kwa hapa Nairobi nchini Kenya, kuko shwari kabisa, kuna kijua kidogo na kiubaridi kwa mbali, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Natumai pia sehemu zingine kama Tanzania huko nyumbani mko vile vile wazima na mnaendelea na majukumu yenu kama kawaida. Jambo la muhimu ambalo nataka kukushirikisha leo asubuhi ya leo ni kuhusiana na msamaha, nguvu ya msamaha. Msamaha ni kitu kikubwa sana, ni zawadi kubwa sana ambayo inaweza kufanya maisha yetu yawe mazuri, yenye furaha na amani ndani mwetu, vile vile katika maisha ya watu wengine wanaotuzunguka. Msamaha ni muhimu sana katika kujenga mahusiano. Msamaha ni kitu cha bure, kitu ambacho unakitoa kwa hiari kutoka katika moyo wako kwenda kwa mtu mwingine ambaye amekukosea, ambaye amekukwaza, ambaye ni wa muhimu sana na wa thamani katika maisha. Kwa sababu sisi binadamu hatuishi kama kisiwa. Sisi binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo unaposameheana na mtu uliyemkosea ama aliyekukosea, unajenga imani na unajenga amani kati yako na katika maisha ya huyo mtu ambaye mmekoseana. Msamaha ni kitu cha muhimu kama nilivyotangulia kusema. Msamaha huleta amani. Mtu akikukosea, usipokuchukua hatua madhubuti za kwanza za kumsamehe na kuachilia, utabaki kuwa hauna amani ndani yako. Lakini unapomsamehe mtu aliyekukosea hata kabla hajakuomba msamaha, wewe mwenyewe unakuwa na amani ndani ya roho yako. Ukiendelea kubaki na kinyongo, pengine labda huyo mtu hajui kama amekukosea au wewe unahisi vipi ndani ya roho yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana wewe kuanza hiyo hatua ya kuomba msamaha na kuachilia, kupotezea, vijana wanasema. Kwa hiyo unapomsamehe, unapoachilia, unaruhusu nafsi yako iwe na amani, nafsi yako ijawe na uhuru. Unakuwa na uhuru mzuri ndani ya roho yako. Ukikaa na kinyongo cha mtu ambaye amekukosea, unaumia wewe mwenyewe. Fikiria, pengine huyo mtu aliyekukosea hajui, lakini wewe unakaa na dukuduku ndani ya roho yako. Hilo dukuduku linakufanya usiwe na amani, usiweze hata kufikiria, usiwe mbunifu, usiweze kutatua changamoto, usiweze kufanya maamuzi sahihi katika familia yako, ama kama wewe ni mwanafunzi katika shughuli zako za kianafunzi katika masomo yako. Lakini ukiachilia, ukisamehe, ukipotezea, maisha yanakuwa vizuri na utakuwa mtu mwenye furaha na amani, na utaendelea kutimiza malengo yako, utaendelea kufanya maamuzi sahihi, kuwa na maono chanya, na utakuwa na amani ya akili, amani ambayo itakufanya kuwa mbunifu na kuona fursa kwa ajili ya maendeleo yako ya kiroho na kimwili. Asante sana. Huu ndio ujumbe ambao nimeamua kukushirikisha wewe ndugu yangu mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Beno Mkatoliki. Unaweza kuwashirikisha wengine pia huu ujumbe asubuhi ya leo, na sote tukapata kubarikiwa na kuishi maisha ya furaha, amani kati yetu. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.